Ni faraja ambayo nilipata. Naona mama hayupo, lakini kuna mtu mwingine ananiambia yeye atakuwa badala ya mama, na nisilie bali nisali. Ni kitu kilicholeta faraja na matumaini. Na ukiniambia nilikuwa katika hali gani, nilikuwa sijui nifanye nini, naweza kuangukia hata shimoni, lakini yule amekuja ameniambia niwe na imani na nimtegemee Mwenyezi Mungu. Wakati huo nilikuwa na miaka 10. Miaka 10 si umri mkubwa sana, umri mdogo. Lakini nilichosikia ni kwamba lazima nimuombe Mwenyezi Mungu na nimtumainie yeye na niwe na imani na yeye. Na hivyo ni jukumu letu, ndugu zangu, watoto wa utoto mtakatifu wa Yesu, kumtumainia Mungu na kusikiliza kupitia wazazi wetu, walezi wetu, walimu wetu, wanatuambia nini ili tuweze kutekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na tunao mapadri, tunao watawa na tunao wengine wengi. Hivyo basi, tunapomuita Bwana wetu Yesu Kristo, ni hakika hataacha kutusikiliza na ni hakika hataacha kutusaidia. Mimi niliona wazi yule aliyeniambia kwamba usilie bali usali, na mimi nitakuwa karibu yako, nitakuwa mama yako. Niliona makuu ya Mwenyezi Mungu yakitendeka kwangu na kwa ndugu wale ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na imani na Yesu ambaye ametujalia. Tumshukuru kwa neema zake anazotujalia na tuzidi kumwomba, na hasa katika nyakati hizi, nyakati ambazo watu tunakata tamaa, baba na mama wanaachana, watoto hawajui waende kwa nani na hawajui mama yuko wapi. Sisi watoto tufanye nini? Nani anayekuja tuambie tusali? Ni sisi wanajumuiya ndogo ndogo. Tusali pamoja kama watoto, tuwaombee wazazi wetu, tuwaombee walimu wetu, tuwaombee walezi wetu, na tujiombee sisi watoto. Ni hakika sala zetu zitasikilizwa na Mungu. Ni hakika mahangaiko yetu yataonwa na Mungu, lakini ni lazima tuseme, E Bwana Yesu, tusaidie. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, ni hakika hatutakosa msaada wake na msaada wa Bwana Yesu. Mama Bikira Maria alipoona katika harusi ya Kana hawana divai, alimwambia Yesu. Na ni hakika wa mtoto anayemkimbilia Yesu na kumwambia, ni hakika atapata msaada wake. Basi siku ya leo Jumapili hii ya 12 inatuambia wazi msaada wa Mwenyezi Mungu upo daima, na si wa kufikirika tu, lakini kwamba ukiniuliza hata mimi naona nilipokuwa na miaka 10 nimepoteza mama, na mama mwingine anasema mimi nitakusaidia. Wako wakina mama wema na watakatifu kama hata siku ya leo, ambao wanaona machozi ya watoto wadogo, ambao wanaona mahangaiko ya watoto wadogo na wanasaidia. Basi tukiwa kwa pamoja na tukitambua kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda na anatusaidia, tumshukuru.
Tumuombe ili aweze kuleta baraka zake na neema zake katika jimbo letu na katika kanda yetu ya Mashariki. Kweli tunafikia kilele cha utoto mtakatifu wa Yesu kikanda, na bado tutaadhimisha kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam, tarehe 11 Septemba na kuendelea. Haya yote ni neema ya Mungu. Tutaadhimisha sakramenti za upadirisho. Mwenyezi Mungu anaonyesha anatupenda katika majimbo yetu sita, na hivyo ni jukumu letu kumwambia asante, na ni jukumu letu kutambua kwamba yuko pamoja nasi hata katika kupata zawadi hizo na kutujalia neema hizo mbalimbali, neema za kuwa na mapadre, neema za kuwa na watawa, neema za kufikia jubilei ya mwaka 2025. Tuna matumaini na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia neema zake kama utoto mtakatifu wa Yesu. Tufikie katika kilele cha jubilei inayokuja, tufikie katika kongamano la Ekaristi Takatifu inayokuja Septemba, na tuone vile vile matendo makuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatujalia kwa njia ya mapadri wake kwa mwaka huu na kwa miezi hii iliyobaki. Ndugu zangu, hayo ni mapendo makuu. Hivyo basi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tuyaombee majimbo yetu, tuwaombee watoto wetu wa utoto mtakatifu wa Yesu. Bwana awalinde, awape neema na awaangaze daima katika maisha yao, na awafanye wamtambue kwamba yuko pamoja nao, na daima wadumu katika kuomba na katika kujaliwa yale yanayotamani. Ndugu zangu, kama Yesu alituliza dharuba, ni hakika anaweza akatuliza mahangaiko yetu katika nyakati hizi. Lakini ni lazima tusali, ni lazima tumuombe, ni lazima tumwambie yanayotusibu katika familia, na yeye mwenyewe anatambua wazi. Lakini anachotaka kutoka kwetu sisi ni kuwa na imani kwamba Yesu yuko pamoja nasi kama watoto. Yesu yuko pamoja nasi kama vijana. Yesu yuko pamoja nasi kama watu wazima. Yesu yupo pamoja nasi kama wazee. Na katika nyakati hizo mbalimbali, ni hakika matatizo, dharuba za baharini hazitakosekana, dharuba za maisha ya Kikristo hazitakosekana, bali tumwendee na tumwambie na kwamba yeye atatuliza kama alivyotuliza dhoruba katika ziwa hili. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni mwema, ametujalia hayo tunayoona, basi tumwambie asante, na vile vile tumuombe ajalie familia zetu, jumuiya zetu, majimbo yetu neema tunazozihitaji. Tumsifu Yesu Kristo.